Huwezi kuajiriwa afu ukatajirika, labda uwe mwizi. Sawa wewe tajiri afu umeajiriwa uwe ni mwizi.
Yeah. Yeah. What can you say is the biggest challenge you faced but you managed to overcome?
Nilishafukuzwaga kazi, alafu nilipofukuzwa kazi nikawa nauza nguo, alafu nikaja nikawa napata hela nyingi kuliko nilivyokuwa nafanya kazi.
Kazi ya kuajiriwa?
Nilifukuzwaga Maisha Club way back, actually it was 2013 maybe.
Oho.
Nilipofukuzwa kazi nikawa napata hela nyingi kuliko nilivyokuwa kazini, so gepu likaonekana Asumani inabidi arudi.
Ulivyokuwa kazini.
Ukarudishwa?
Ndio sasa walivyonirudisha nikamwambia mimi sitaki tena kazi yenu kwa sababu mimi napata hela nyingi sana kwenye nguo. Kaniambia wamenisababisha nimekuwa maskini actually, kwa sababu kama ningeendelea kustick na ile biashara yangu ungekuta sasa hivi na mzigo mwingi sana.
Nimejipata.
You know, most of rich people ni wale ambao wamejiajiri na ni wale ambao wanafanya biashara.
Kweli?
Mm.
Huwezi kuajiriwa afu ukatajirika, labda uwe mwizi.
Yeah, that is true. Huwezi ajiriwa ukaanza kuwa tajiri unless unaiba. Hii ni fact ambayo kataa ukubali, ndio iko hivyo. Na hapa sio kwamba nani amekuajiri, iwe ni serikali, iwe ni taasisi binafsi. Ukiajiriwa hata na serikali utalipwa 800,000. Ukilipwa 800,000 unataka kuwa tajiri kwa mwezi mzima unalipwa 800,000. Wewe huo utajiri unaupata lini? Sahau kuwa tajiri kwa kuajiriwa unless umejiajiri. Sasa kwenye kujiajiri kuna mambo mengi mapana. Kuna kupush as partners, kuna kupush na investors, kuna kupush wewe mwenyewe namna gani ya kuingia partnership na watu wengine, kuna kupush kwa namna nyingi kutokana na industry yako, kutokana na namna gani unafanya na inategemea na kitu gani unafanya. Ila ukisema unaajiriwa, forget about this. Sikiliza, nisikilize vizuri. Kama umefikia stage hii, umejiajiri, unafanya kitu chako, sasa hivi ni muda wa kutoka kwenye hiyo level kwenda next level. Next level ni nini? Kusajili kampuni yako. Kusajili kampuni yako ili iweje? Kutengeneza system ya kuweza kusaidia operation za biashara zako, kila kitu. Namna gani kutambulika taasisi za kifedha, kuweza kupata partners, kuweza kupata investors, kuweza kufanya biashara yako kwa ukubwa, kujua namna gani ya kufanya marketing and branding, kuweza kujua kufanya marketing ya biashara yako vizuri. Marketing sio matangazo. Marketing, tangazo ni moja kati ya hatua kwenye marketing, lakini matangazo tu sio marketing kwa ujumla. Marketing ni kubwa, kuanzia mwanzo naandaa production mpaka muda wa kuweza kumfikia mteja wa mwisho. So hii njia yote katikati hapo inaitwa marketing. Njoo, huu ndio muda wako wa kufanya hivyo. Muda wa kusajili kampuni yako na muda wa kusajili biashara yako. Sasa hivi, comment neno kampuni, tutakufikia, tutakuelekeza namna gani ya kusajili kampuni yako, ama wasiliana na sisi kupitia namba inayoonekana hapa kusajili kampuni yako sasa hivi ili kuweza kufanya biashara yako next level. Kwa nini ukae kwenye hako hako ka level ka maisha yako yote? Huu ni muda wa kupiga next level.